Mheshimiwa Rais, pamoja na hatua hiyo, umetoa maelekezo rasmi kwamba unataka wakulima, umetupa fedha kwa ajili ya miradi ya umwagiliaji, zile ni schemes kubwa. Mheshimiwa Rais, leo umezindua program ya uchimbaji visima 67,850. Kisima kimoja, Mheshimiwa Rais, kitahudumia wakulima 16 na kila mkulima atapewa ekari 2.5 irrigation kit bure na serikali yako. Tafsiri yake, jumla ya ekari 2,714,000 zitapata mfumo wa umwagiliaji kwa kutumia visima. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa bold decision hii. Na kwa kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Rais, bungeni mjadala wakati wa BBT umekuwa moto. Pamoja na kuwa pale bungeni nilikuwa najibu hoja, lakini nilielewa hoja za wabunge, Mheshimiwa Rais, kwamba wabunge wanataka wakulima wadogo wapate fursa wanazopewa vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulivyokufuata wala hukusita, ukaidhinisha hii program ambayo tumeanza nayo sasa. Mheshimiwa Rais, safari hii tunaendelea na mfumo wa ruzuku. Tumezindua ruzuku ya mbolea. Mkulima ambaye bila ruzuku angenunua DAP kati ya 104,000 mpaka 110,000 atailipia DAP mbolea ya kupandia kwa wastani wa shilingi 70,000 mpaka 85,000. Maana yake serikali itatoa ruzuku ya kati ya shilingi 35,000 mpaka shilingi 30,000. Tafsiri yake ni kwamba mbolea za NPK zote, mbolea za DAP zote zitapata ruzuku ya wastani huo. Mheshimiwa Rais, mbolea ya urea ambayo msimu uliopita wakulima waliinunua kwa shilingi 70,000 ili kuondokana na tatizo ambalo mwenyekiti wa kamati amelisema hapa la mbolea kufika vijijini. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukisema serikali ipeleke mbolea katika kila kata haitowezekana, lakini njia pekee ni kuwatengenezea mazingira wafanyabiashara waweze kuifikisha hiyo mbolea kwenye vijiji. Mheshimiwa Rais, tumetengeneza bei ya chini ya shilingi 65,000 mpaka shilingi 70,000 mpaka shilingi 70,000. Maana yake ni kwamba hizi ziada ya kati ya shilingi 65,000 mpaka 70,000 itakuwa ni gharama za usafirishaji ambazo wasafirishaji watatoa Mbeya mjini kupeleka kijijini ili wafanyabiashara wa vijijini waweze kununua mbolea katika makao makuu ya wilaya na makao makuu ya mkoa na bila kuathiri faida yao. Mheshimiwa Rais, serikali yako kwa hatua hii tunayochukua itatumia zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya kutoa ruzuku katika msimu ujao wa kilimo, na tunatarajia matumizi ya mbolea kufika tani 650,000. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa uamuzi wa kuifufua kampuni ya mbolea ya Tanzania TFC. Umetupatia fedha shilingi bilioni 100 ambayo kampuni hiyo sasa imeshaagiza mbolea na imeanza kusambaza mbolea katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini tumeongeza vyama vya ushirika ili viwe wasambazaji wa ruzuku ya mbolea katika nchi yetu ili kuondoa tatizo la wakulima kutokupata mbolea.